Sisi wa Tanzania kila mmoja lazima awe na tahadhari kubwa. Ugonjwa huu ukiingia una gharama kubwa sana. Gharama ya mwananchi ni kufa tu, kwa sababu bado hatujapata kinga. Ukisikia kuna kinga mahali ni burabura, hakuna kinga, na inakwenda kwa kasi. Mmoja hapo akiwa nayo, basi jua majirani wote hapo, kama mkiwa 10 wote mnaondoka, na kila mmoja akipata maambukizi wanaomzunguka wote wanaondoka. Kwa hiyo inaondoa tabaka kubwa la jamii. Ni hatari. Nchi zilizoendelea zinahangaika mpaka leo, ikiwemo na China. Wenzetu wana uwezo wa kumwaga dawa barabara zote, wenzetu wana uwezo wa kuzipulizia na nyumba zao. Tumeona malori yanapuliza, yanamwaga dawa zinasambaa hewani huko kupambana na kuzagaa, kwa sababu njia ya maambukizi ni ya hewa ambayo mimi na jirani yako, mimi nikishapumua huyu anapokea, nikishakohoa huyu anapokea, na wewe ukipumua, ona hapo unapumua, hiyo hewa inayosambaa inawakuta wangapi? Wote wanapata maambukizi yale. Sisi Watanzania hatuna uwezo wa kudhibiti virusi hivyo. Lazima tuchukue tahadhari kuanzia leo. Kama serikali tumeanza kwa kupima wale wote ambao wana dalili za ugonjwa huo, na tumejaribu angalau kuzuia kwa ndugu zetu wanaoingia nchini, tujiridhishe kama wote wako salama. Lakini nataka niwaambie Watanzania wenzangu, hatujamudu kusambaza vifaa kuzunguka nchi nzima, na mnajua nchi yetu imezungukwa na nchi zisizopungua 9. Hatutamudu. Tumejaribu kuweka tu kwenye vituo maalum, lakini bado tuna mipaka. Mheshimiwa Waziri ameeleza, Waziri wa Afya, kwamba ndugu zetu wa bodaboda ni rahisi sana, kwa sababu nyinyi mnafanya biashara, unabeba yoyote, lakini jua kwamba wewe uko kwenye hatari ya maambukizi, tena ndio anakupumulia hapa hapa. Si anakaa hapa nyuma, wewe ndio mwathirika mkubwa wa kwanza usipokuwa makini. Ukibeba watu wa namna hiyo, wewe ndio utakuwa wa kwanza kuondoka, alafu unapeleka kwa nyumbani familia na marafiki, kwa sababu unaambukizwa kwa njia ya kikohozi, kwa njia ya hewa, na abiria wako anakupumulia hapa kwenye shingo. Ni rahisi sana kupata maambukizi. Kwa hiyo vijana wetu wale wote ambao mnajishughulisha na biashara ya pikipiki, muwe makini kwa kweli. Nyie mtusaidie kutambua wale wote wanaokimbia pembeni, lakini kama hujambeba jiridhishe kwamba afya yake naye ni njema, au ameshapima, mwambie nenda kapima kwanza, alafu nakubeba, nitakupeleka kote unakotaka. Jambo hili tulichukulie serious.
Hatuzungumzii tu corona, lakini kuna chikungunya, kuna mlipuko wa homa ya manjano Uganda. Kwa hiyo haya magonjwa yatakuja, kuna Ebola. Kwa hiyo tunaomba endapo itakupendeza, baada ya kujitafakari na watu wa TRA, tupate lile jengo sasa iwe ni isolation unit ya kudumu. La mwisho la kusisitiza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa kinachofanyika tunaita ni surveillance, kukagua na kuchunguza wasafiri. Amekutwa na dalili, anapelekwa wapi? Nilitoa maelekezo juzi na mbele yako nirudie tena kuitaka mikoa yote. Tanga, mkoa wa Tanga, mmepata mgonjwa, je, mnamjua mnampeleka wapi? Anabebwa na ambulance ipi? Nani anakwenda kumchukua sampuli? Je, mnavyo vifaa vya watumishi wa afya kujikinga? Kwa hiyo tulitoa kila halmashauri, Handeni imepata mshukiwa, mnampeleka wapi? Kwa sababu hatutegemei Tanga wagonjwa wote wa korona tuwakute Mombo, tuwakute Mikanjuni, tuwakute Duga, tuwakute Ngamiani, tuwakute Makorora. Tunataka mtusaidie kituo kimoja tu ambacho mkipata mshukiwa mtapeleka huko.